Yes, tumerejea tena kwa babu wa mchongo ili kuweza kujua pia mengi kutoka kwake. Babu wetu wa mchongo, kazi yake kubwa mwenyewe anakuambia ni kutunza mazingira, lakini pia ni mtu wa soka kweli kweli. Babu wa mchongo, shikamoo babu.
Marahaba. Marahaba.
Uko vizuri babu?
Nipo gudi gudi.
Sawa, mazingira yako pia yako vizuri?
Yaani yako bwele bwele. Yani unajua tena lazima uhifadhi mazingira. Wanakwambia kuwa hifadhi mazingira, okoa hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na ustawi na uchumi wa taifa.
Sawa bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba wamepata bao 1-0 katika mchezo wao wa kwanza wa robo fainali dhidi ya Wydad Casablanca. Wengi wanaona shughuli ya Simba kama imeishia hapa babu, na wengi wanasema bwana, wale wagumu kweli kweli kwenye uwanja wao kwa Mohamed wa sita ni hatari. Babu, wewe una lipi hasa la kuzungumza? Je, mtazamo wako babu, Simba kweli shughuli yao imeishia hapa ama wana nafasi ya kuingia hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Unajua kama utanifuatilia vizuri katika mchezo uliopita nilikwambia kwamba hii Simba ambayo inasemwa semwa sasa ndio Simba ambayo imepiga pasi nyingi kuliko Simba ya kina Miquissone, kuliko Simba kipindi kile Miquissone na Chama wakina James Kotei, kuliko Simba ya kina Emmanuel Okwi, kuliko Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri na kina Jiani.
Ndio, ndio, ndio babu, ndio, ndio babu, ndio
Yaani Simba hii imepiga pasi nyingi, Simba hii imepossess mpira kwa kiwango kikubwa.
sadakta.
Yaani kwa hiyo sio Simba ya kuifanyia masiara. Lakini pia Simba hii ndiyo Simba ambayo imeandika rekodi pale kwa Mkapa kumfunga Al Ahly. Imemfunga pale mtu mwingine Jese Saula pale pale kwa Mkapa, hata watani juzi wamekufa. Kwa hiyo Simba sio timu ya kuweza kuibeza na kufikiri kwa shughuli imeisha. Hapana. Niliwaambia katika ule mchezo Simba wacheze compact na wamefanya hivyo. Niliwaambia Yahya Jablani, Yahya Jablani, Yahya Jablani ndio injini ya timu. Wamkabe, wasiruhusu acheze katika comfortable, asiwe comfort kucheza. Lakini walinisikia. Mzamiru alifanya kazi yake, Kanuti alifanya kazi yake, kadhalika pia Ahmed Tagnuti hakucheza, lakini huyu ni mlinda lango ambaye tunasema ni magolikipa wa kisasa, lakini hakucheza.
Ndio,
Hata wakimchezesha kule kwao, wakicheza mfumo wa taifa, hakika Mwarabu hawezi kufurukuta. Ngoja nikwambie kitu. Simba katanguliza mguu kwa goli moja, akienda kwa Mwarabu akifungwa goli moja dakika 90, anaenda extra time, anaenda matuta. Hapo anaweza akatokea yale ya Zamaleki 2003, nakumbuka mjukuu wangu.
ndio, ndio babu,
Ewa. Simba akipress akipress akipress, Jean Baleke, Jean Baleke akipata goli mapema, Clatous Chota Chama akipata goli mapema, Saido Ntibazonkiza akipata goli mapema. Siku hizi hadi Kibu Denis anapiga mashuti ya mbali, wakipata goli mapema Wydad wamepotea. Kwa hiyo Simba sio kwamba ana wakati mgumu kama wanavyosema.
ndio,
Kimpira Simba ana advantage kwa sababu nyumbani alitumia vizuri.
ndio,
Ila ninachoweza kuwaambia Simba wasipaniki.
ndio, sawa sawa.
Ninachoweza kuwaambia Simba wakienda kule wawe compact, wakabe pamoja, washambulie pamoja na wazibe mashimo pamoja. Hiyo itawasaidia sana. Walipocheza dhidi ya wale Raja wakafungwa 3-1, ni kuna vitu vichache tu vilikosea ambavyo nilishavizungumza, wakarekebisha makosa yale, watapata matokeo ya
Kwa hiyo babu, wewe unaiona kabisa nafasi ya Simba ya kutinga nusu fainali kama walivyocheza kwa Mkapa?
ewa. Yani nafasi ipo kwa Mkapa. Wale kwani wale nani alikosekana? Wachezaji watatu ambao watatu hao hata upande wa Simba nao pia wana uwezo wa kuwakava. Kwa hiyo sioni impact, ila tu wakacheza kwa nidhamu,
Sawa sawa.
Wasirubunike Wala kuogopa yale mabaruti. Mabaruti hayachezi, mamoshi hayachezi, ngoma ipo kwenye pichi. Wacheze na pichi, wacheze na pichi. Simba, Simba, tunawaamini Simba. Chezeni na pichi, acheni na mambo ya nje ya uwanja, chezeni na pichi.
Sawa, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Yes, ni babu wa mchongo huyo, tumetoka kuzungumza naye kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba juu ya tiketi ya kuingia hatua ya nusu fainali. Umetoka kumsikia babu wa mchongo ameipa nafasi kubwa Simba. Ikitokea tu wameenda kule, wameshusha pressure, wamecheza vizuri na mwisho wa siku pia wakacheza kama walivyocheza kwa Mkapa, wakimkamata Yahya Jabrane, basi wamekamata brain ya kabisa ya Wydad Casablanca. Yes, shime kwa Tanzania, shime kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, maana Simba akishinda Tanzania pia imeshinda. Nyuma ya kamera ni Brian James, lakini nikwambia tu kwamba anatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.